Shalom. Karibu tena. Baada ya muda mrefu hatimaye Mungu ametupa nafasi ya kukutana tena. Nikukaribishe katika mwendelezo wa somo ambalo tupo nalo. Tumepita sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaenda sehemu ya nne. Nikukumbushe, tumekuwa na somo linalozungumza kwa habari ya kugundua chanzo cha tatizo upate kutibu tatizo. Katika sehemu ya tatu tulianza kuangalia chanzo mojawapo ambacho tulikiita chanzo mama cha matatizo, na pale tuligusia habari ya dhambi. Nilifafanua vizuri kabisa nikasema hatuwezi kubisha dhambi kuingia ulimwenguni ndio imekuwa sababu kubwa ya mabaya kuwapata watu, hasa pale mtu anapoamua kuishi maisha ya dhambi, pale anapofanya mambo yanayochukiza Mungu. Kikweli ndugu yangu, Mungu ana wivu sana, na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unajua, pale unapofanya mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, yanasababisha matatizo katika maisha. Utanikubalia, katika Biblia baba zetu, wazee wetu, kuanzia Adamu, walikuwa wanaishi miaka mingi. Watu waligonga miaka 900. Lakini kwa sababu ya dhambi, Mungu mwenyewe anasema siku zenu nimezipunguza. Kumbe dhambi, maisha ya dhambi ni jambo baya linalokula maisha ya mwanadamu. Sasa leo nisibaki sana pale, maana nilishapafafanua katika sehemu ya tatu. Nikukaribishe katika sehemu ya nne ambapo tutaona chanzo kingine. Sasa hichi kitakuwa chini ya chanzo namba 1, yani kile maisha ya dhambi. Leo nataka kuzungumza kwa habari ya jambo linaitwa laana. Laana sio neno geni kwako, si neno geni kwa wanadamu kusikia neno laana, isipokuwa linatisha na linaogopesha, na ukithubutu kumwambia mtu wewe una laana wewe ukutana na mtu kule njiani ukamwambia ndugu yangu wewe una laana, anaweza akakupiga jiwe, kwa kweli sababu ataona ni tusi, ila mimi hapa sileti matusi, kwa sababu neno laana hili linatamkwa kwenye Biblia. Isipokuwa kuna watu tu watalipinga kwa sababu wanajihesabia haki sana. Wanasema Yesu alishakufa msalabani, mimi siwezi kuwa na laana. Ndugu yangu, kwani Yesu amekufa akafufuka, ni kweli. Akaturudishia mamlaka ambayo tulinyang'anywa na shetani, ni kweli. Lakini tunapaswa kufanya nini? Wewe ukiacha kuishi kwenye ule msingi ambao Yesu aliuleta, kutambua kile ambacho Yesu alitaka tufanye, afu ukajifanyia mambo yako tu, yale yanakatazwa kwenye neno la Mungu, wewe unafanya tu. Yale Mungu anasema usitendee hivi wengine, wewe unatenda tu. Tena anasema ukitendea hivi wengine utapata laana, wewe unafanya tu. Unasema Yesu amekufa msalabani, mimi ni mtumishi sana, natumikia kwenye kanisa letu, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni shemasi, mimi ni nani? Nakwambia hata ungekuwa na ndugu yake mzee wa kanisa ukafanya mambo yaliyokatazwa kwenye neno la Mungu ambayo yametamkwa kwamba ukifanya haya utapata laana, itakupata tu. Maana neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo ikiwa na sababu itampata. Sasa sababu ndio hiyo nataka nikuletea hapa leo. Haleluya. Sasa angalia, laana ni mabaya yanayompata mtu katika maisha yake, au yanayoipata familia au jamii fulani katika vipindi vyao kwa mwendelezo. Sasa ina vyanzo vingi. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba kuna mambo yatakukuta kwenye maisha kwa sababu ya laana. Sasa wewe ukipinga pinga tu, ujihesabie haki. Kwa mfano, hebu angalia Waefeso sura ya 6 na mstari wa 2 inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Si kitabu cha Waefeso nimesoma hapa, kipo kwenye Biblia. Nawe kashike Biblia yako usome. Lakini nikuoneshe tena kwa habari za mtu mwingine hapa anaitwa Nuhu. Mwangalie tu katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 9, nisome kuanzia mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafeti wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, yaani yule Hamu aliyemchungulia baba yake. Angalia Nuhu anasemaje. Nuhu akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Kanaani ndio uzao wa Hamu. Sasa angalia Hamu ambaye ndio Kanaani amepata laana kutoka kwa baba yake. Sasa angalia, huyu baba alikuwa amelewa, ni kweli huyu baba alikuwa amelewa. Kavua nguo. Mtoto akafanya shangwe, kaona kituko, kichekesho, kaenda akacheka, akaita na ndugu zake, njoo njoeni muone, limelewa huku, liko uchi. Ndugu zake wakasema, huu ujinga gani huyu anafanya? Wao wakabeba nguo wakaenda kinyume nyume, wakamfunika baba. Sasa baba alikuja kuamka kutoka kwenye ulevi wake, akajua. Biblia inasema akajua kitu ambacho yule mtoto wake alifanya, yule aliyemcheka. Sasa kwamba aliambiwa na ndugu zake au alijuaje, mimi usiniulize kwa sasa. Biblia inasema akajua, akamlaani. Sasa utaniambia haikumpata. Kasome Biblia. Hii laana imetembea. Kwa wasomi wa Biblia wanaona jinsi imetembea na kizazi cha huyu. Sasa nini nataka kukuambia ndugu yangu? Wewe usijifiche chini ya mwavuli wa dini yako au dhehebu lako au cheo chako au nafasi yako ukasema mimi ni mchungaji mkubwa, mimi ni mtume na nabii, mimi ni shehe, mimi ni kiongozi mkubwa, mimi ni msomi sana. Kwanza naenda kanisani, nasaidia watu kule, natoa dhabihu, natoa masadaka. Najua kuna watu wakija kanisani wanataka kanisa zima lijue kwamba wamekuja, uwepo wao ujulikane. Ehe, mnahitaji shilingi ngapi za ujenzi? Ah, tu jengo letu litagharimu milioni 80. Basi mimi na familia yangu tutatoa hapo milioni 40. Watu we, ni mtu mwema sana, mtu mwema sana. Umepiga wazazi, itakula kwako tu, hata kama kwa sasa unaona unafanikiwa. Katika Waefeso inasema upate siku nyingi na heri. Kumbe heri maana yake ni baraka. Kwa kinyume cha heri ni laana au mabaya. Umeona ninapoenda eh? Kuna mtu kwenye unaweza ukafanya maovu kwa watu, na leo nimeanza na wazazi. Ukafanya maovu, maana laana haziko tu kwamba kwa kutokuwaheshimu wazazi, zipo za aina nyingi nilishakuambia, na ziko nikakusomea mlolongo wa laana hapa kwenye Biblia, unaweza ukashika kichwa hivi alafu utasema Yesu alishazimaliza. Ni kweli Yesu alikufa msalabani. Sasa wewe kafanya yale mambo ambao neno la Mungu linakataza na limetamka laana, alafu unasema kwa vile Yesu alishakufa mimi naelea, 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 yatakupiga. Na siku hizi kumekuwa na watu wana kiburi. Yaani Anaweza akasema tu mimi ni mtumishi, haziwezi kunifata. Mungu hayupo hivyo. Nilisema kule nyuma nikatumia neno la kuchekesha, akasema Mungu sio kishoia. Kile kitu Mungu anasema huku usifanye, wewe ukafanya, lile baya litakuja. Kile kitu Mungu anasema watendee hivi wazazi, watendee hivi wengine, fanya hivi ili laana hizi zikufuate, wewe ukaenda kinyume, kitakuja. Biblia inasema laana isiyo na sababu haipati mtu, ikikupata ina sababu. Sikiliza ndugu yangu, unaweza ukatenda mabaya kwa wazazi wakakulaani, akaja akakwambia wewe hata usome mpaka chuo kikuu, wewe utakuwa mtu wa kilio tu, hutafanya kitu kifanikiwe, hamna mtu atakuajiri wewe, hautaanzisha mradi ukakaa. Sasa kasome mpaka uende uko na degree ya kwanza na ya pili na masters, uende mpaka na PhD na uende mpaka na profesa na ndugu zao na kina profesa. Ndugu yangu, ile pini itatembea na wewe tu. Kwa nini? Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa unaweza ukasema unaenda, utaenda, nakwambia utaenda mpaka kwa manabii na mitume, utawekewa mikono kwenye kichwa mpaka kiote kipara, nywele ziishe, utawekewa na mafuta yote na chumvi. Mimi sisemi kwamba wanafanya vibaya, utawekewa vyote. Ukirudi pini iko pale pale, kwa sababu uko kinyume na neno la Mungu, hujatengeneza. Leo pamekuwa pachungu, lakini najua bado wananipenda. Mimi si mjumbe tu wa neno la Bwana. Kwani naongea kitu changu? Naongea Biblia. Haleluya. Ninaposema hivi, wewe utafanya research, tafiti, ujue je, niliwahi kufanya jambo lililomkwaza Mungu au watu, ili ulifanyie kazi. Kile kitu Yesu amefanya. Uzuri sasa, unapogundua na kufata msingi wa neno la Mungu, ukaenda ukatengeneza, ukafu ukamwomba Mungu toba, yale mambo yanakuachia. Hii ndio tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, ambapo Yesu alileta ushindi pale unapoamua kufanya kitu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Mwalimu Fred Msangi. Hao wengi wamezoea kuniita Mr. Papa. Nashukuru wengi wananitafuta privately, tunazungumza, tunashauriana, hamna ubaya. Kile unachopata ninajua kitakusaidia. Mungu azidi kukubariki. Tutakutana katika sehemu zinazofuata na Mungu atazidi kukufungua na tutabarikiwa wote. Shalom.